Crazy Rocket now available on PMBet.
Inatajwa Feisal Salum amewekewa mezani mwake kwa ajili ya kurejea tena Young Africans. Hayo yote tunayozungumza tumepewa nguvu na PMBet. Nenda kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mkunga, milioni 750 imewekwa mezani.
Mtaani kwanza ujue ziko taarifa zinazosema mkataba wa Feisal na Azam una kipengele kinachoihusu Yanga. Sio biashara ambayo imefanyika alafu ikawa wameiacha juu inaelea. Ni biashara ambayo imefanyika, lakini kuna namna ambayo wao watakuwa ni wanufaika. Kwa hiyo kama watakuwa ni wao wanufaika, ina maana kama wao watamhitaji Feisal, hicho kipengele ambacho kama kiuzwa timu nyingine, wao wanufaika kwa maana kupata kiasi cha pesa, automatically kinakufa. Hiyo moja, kwa maana signing fee. Lakini kwa mshahara, kama kweli maana inasemekana kama kweli ni milioni 40 kutoka kwenye milioni 4 iliyokuwa awali anaolipwa na Yanga kwenda mpaka kwenye milioni 40,
Yaani imeongezeka sifuri hapo.
sio mchezo.
Sio mchezo.
Ni fedha nyingi ambazo mimi nasema Feisal anastahili, kwa sababu unajua wachezaji wengi wakiondoka Simba na Yanga kwenda hizi timu nyingine, wanaathirika na vitu vingi. Kwanza wanakosa mashabiki, lakini pia performance yao kiwanjani inaondoka. Lakini mtazame Feisal, bado mashabiki wapo na performance kiwanjani bado ipo. Kwa hiyo unavyoona leo Yanga wanavyosema wanamtaka mchezaji wa Azam na signing fee hiyo pamoja na mshahara huo milioni 40, sio kama anaenda kutoa sadaka msikitini au kanisani, kiko ambacho watakipata kutoka kwa mchezaji. Kwa sababu Feisal, ukimsajili Feisal ni kama mpata ubingwa, kwa sababu mpinzani hafurahii kwanza hiyo signing ambayo unakuwa umeifanya. Wewe unafikiri leo hii ukiachana na Yanga, wote Simba aenda kumsajili Feisal
Ndio.
ni kama enda kutawanya tawanya mioyo ya wana Yanga, kwa sababu kila mmoja anajua Feisal alichonacho kwa maana kiwanjani, lakini pia nje Feisal atakuuzia jezi. Kwa hiyo ni usajili ambao Yanga wanahusishwa na tumesikia pia Simba nao wanahusishwa, lakini ya Yanga inaweza kuwa rahisi zaidi kwenda no kutokea kuliko ya Simba. Kwa sababu amewahi kupita pale, na sio kama amewahi kupita pale, lakini pia ndani ya huo mkataba ambao umesainiwa, mimi nafahamu mkataba Feisal na Azam ndani yake una kipengele cha Yanga, bwana, kama huyo akiuzwa kwenda sehemu yote, sisi tunapaswa kupata kiasi cha fedha.
Okay.
Ina maana kama tunamtaka sisi wenyewe
Kwa maana hiyo hapa automatic ile bilioni 2 ambao wanaizungumza ndo thamani yake inashuka.
inaenda kushuka na inaenda kushuka zaidi. Mchezaji mkataba wake ulikuwa miaka 3. Msimu huu ukiisha anabakisha mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana fedha inaenda kushuka. Labda tuseme kitanzania Tanzania sasa.
Okay. Sawa. Lakini kuuzwa kwa Feisal kwenda sasa Young Africans kuna husisho na Young Africans pia kumuuza Aziz Ki ndio pesa ipatikane kwa ajili ya pesa na nafasi pia ipatikane ya kumrejesha Feisal Salum ndani ya kikosi hicho. Haya mahesabu yako sawa? Kumtoa Aziz Ki kumrejeshe Feisal Salum.
Yeah, kwa sababu Yanga pia atakuwa anapata advantage kwa sababu Aziz Ki of course amesha prove, lakini pia kama utaweza kuwa na Feisal tayari una advantage kwamba ni mchezaji wa nyumbani. Maana kwenye ile nafasi moja ya kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kutoa competition kwa wachezaji wa hapa nyumbani, maanake utakuwa unayo. Lakini pia kumbuka Azizi ameanza kuwaka baada ya Feisal kwenda Azam FC kama utakuwa unakumbuka vizuri. Obvious manake ni karata ambayo Yanga hawatajutia. Manake wametoa mtu lakini pia wameweka mtu na naamini ata prove pia, anaweza akaprove zaidi kwa sababu bado Feisal hajapata yale mafanikio makubwa ya hapa nyumbani kwa sababu bado anahitaji kufanya vitu vingi akiwa na timu kubwa vile vile. Unajua unaweza ukawa upo una kiwango bora lakini kwenye timu ambayo Haikufanyi wewe kuprove kwamba ni bora. Unaonesha kwa jitihada zako, lakini pia kunaweza kaa upo sehemu kwa ukubwa wa timu kwa vile ambavyo inafanya, manake nawe ukaendelea kuwaka zaidi. Hiki ambacho anachozungumzwa Feisal sasa hivi ni kutokana na uwezo wake binafsi ambao anaoonyesha, lakini ingekuwa ni mchezaji mwingine tungekuwa watu wameshamwacha na watu wanaendelea na maisha mengine. Means kwamba sasa hivi ameondoka Young Africans, lakini bado wanaonesha jitihada za kuhitaji kuona anarudi, manake bado ni mtu ambaye wanaamini aliondoka kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini kama Young Africans ni wazi hawakuwa tayari kuona Feisal anaondoka, na ndio maana wanapambana.
Mm. Mm.
Ndio maana hata ambacho amekizungumza Mkunga kwenye kile ambacho Young Africans walikifanya kwenye makaratasi, manake walijua kuna siku yoyote, kuna muda tunaweza tukahitaji huduma ya Feisal, na kama ingekuwa ni mkataba mwepesi mwepesi, Young Africans pia angepata ugumu zaidi kwenye kuhakikisha Feisal kwamba anatia nguvu, kwa sababu kwa sasa hivi alipofikia, kama ambavyo amezungumza, kibakia mwaka mmoja means kwamba hata thamani itaendelea kushuka, lakini kipengele ambacho Yanga kama ambavyo inazungumzwa mtaani kwamba wamekiweka kiuzwa kwenye timu pia hapa ndani, tofauti na Young Africans, kuna pesa ambayo Yanga wanahitaji kama faida
Tutamhitaji. Mm.
Na ukitazama Husini, hiyo timu ya ndani hawajaimention.
kwao. Yeah, lakini ni Simba obvious. Hakuna timu nyingine ambayo itakayomhitaji Feisal. Kwa hiyo nao pia walijua kwamba hapa kunaweza baadaye kaja akatokea yale ya kufanya hivi, anatoka hapa anakuja hapa, anakuja hapa.
Eh, eh.
Na kwa kuongezea, Azam mwenyewe haimfanyi Feisal mwenyewe afikirie mara mbili mbili kuondoka. Unajua kuna timu unaenda, labda unaweza kutoka Simba. Unaondoka Simba labda unaenda Yanga. Unaenda pale Yanga, umeona kama Jona.
Yes.
Jona katoka Simba misimu miwili iliyopita. Lakini kaenda Yanga msimu wa kwanza tukufika.
Mmoja mmoja sio.
Msimu wa kwanza kufika Jona, kalamba kikombe cha ligi.
Yes, yeah.
Msimu huu tena kalamba sijui kikombe kile cha nini cha FA.
Changao FA.
Lakini msimu huo kacheza robo finali ya klabu bingwa Afrika, wanatolewa na Mamelodi.
Yes, na Mamelodi. Yeah.
Unaweza ukaona hapo. Yaani anachomisi labda alikaa sehemu fulani kwa muda mrefu, kwa hiyo alitengeneza marafiki na nini, lakini kwa maana ya fedha anapata ile ile, lakini pia kwa maana ya kuenjoy football
Yeah, yeah. Amna.
Yeah.
Ana enjoy.
ana enjoy kwa nafasi ambazo huko alikotoka.
Lakini kuna utofauti wa kuenjoy ukiwa benchi na ukienjoy ukijua na mimi nime
Hata kama ni kwa ninachokisema, hata kama, lakini mtazame Feisal.
Mimi na
Feisal kaingia raundi ya kwanza, wametoa na Badal Kenema sijui akina Zakazakazi wakaja sijui ile Montanda sijui ile Monani.
kwenye michuano ya nani?
Wa Ethiopia tu pale ukawatawanya tawanya kwao.
Wakatoa.
Mm.
Msimu huu bwana Feisal kadumbukia na Azamu yake.
Imetolewa na APR.
Sio, umeelewa?
Bwana we. Eh.
Na sio IPR na kikombe pia wamekosa cha ligi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto ambazo Feisal anazo. Kwa maana fedha anapata fedha. Mimi naamini, imani yangu mimi. Mimi naamini kwenye kucheza Feisal ana furaha. Mimi naamini hana furaha.
Hana.
Unachoamini.
Ninachoamini mimi Mkenge. Kwa sababu angekuwa labda ameanzia Azam, angekuwa labda naye anaona poa tu, labda kama wachezaji wengine.
Kwa nyumbani.
Mm.
Lakini katika nchi hii Feisal kashai kubeba kikombe.
Lakini mimi naamini hata kama angeanzia Azam bado angetamani kucheza vilabu vikubwa.
Dube huko wapi?
No, yani shida ni moja.
Ndio hicho.
Feisal ameshaonja yani la ya kuvaa medo ipoje.
Yes.
Yani mimi naamini Dube kweli kwa anatamani labda kutafuta sehemu kwenda kuvaa medo. Lakini mimi naamini Feisal anatamani zaidi.
Mm. Kwa sababu alishaonja.
Kwa sababu Feisal alishaonja.
Mm.
Bana, kumbe ukicheza Yanga ndo inakuwa hivi.
Anajua raha yake.
Yaani la kuwa na medo kwenye shingo yake Feisal anaijua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo leo hii anapata call up national team akiwa hapo hapo Azam.
Yeah.
Sema Feisal na yeye ni mtu dume, yani pamoja na kwenda
Ndio hicho, ndio
Si ndio hicho?
Azam, yani hajashuka, yani bado
hicho, ndio hicho.
Ndio hiko tunachokizungumza.
watu wanamzungumza Feisal, Feisal, Feisal.
Ndio hiko tunachokizungumza.
Mm.
Lakini kwenye kucheza kiwanjani hana furaha. Kwa sababu unajua asikwambie mtu, kwa sababu Feisal sio kama anaishi katika sali nyingine ambayo si hatuishi.
Okay.
Anaishi katika sali hii ambayo ina mitandao ya kijamii.
Mm.
Sio kama aoni labda, kwa sababu kama mechi ya juzi imeisha mechi, kuna picha kapiga Muvaivo alafu ameziposti. Kuna picha nyingine alipiga Zanzibar, nadhani uliona ile anapita kombe liko pembeni, na kuna picha nyingine alipiga kwenye ufunguzi wa ligi, kama unakumbuka msimu wa kwanza Azam, mechi za ufunguzi ilifanyika Tanga Mkwakwani.
Alafu kombe liko pembeni. Mm.
Ziko picha ambazo zilitrend kama unakumbuka.
Ndio.
Na hadi yeye kuna miongoni mwa interview moja aliwahi kuulizwa akasema ameona lakini